Mtazamaji wa Laxy TV, kazi yetu sisi ni kukufidi habari kemkem zile za kimichezo. Leo niko maeneo ambayo inaweza ikawa adimu sana kwao kuyafahamu, lakini ondoa shaka, nikujuze tu. Ni Kigamboni, niko huku kwa ajili ya kuzungumza na Dokii, mmoja ya wachekeshaji wanaofanya vizuri sana kwenye industry kwa sasa, na tangia kipindi ambacho ameanza kufanya habari za uchekeshaji. Ni mshabiki pia wa klabu ya Yanga, nazungumza naye mengi sana. Pia kuna jambo analo, amezindua masuala mazima ya kimichezo. Kuna ligi anaizindua yeye kwa huku Kigamboni. Tunazungumza naye mengi sana. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza kipo mikono salama. Niite Diego, Inosound nyuma ya kamera. Utagongwa na gari lakini hapana. Unayenitazama sasa kupitia Laxy TV. Nikumbushe tu, mimi naitwa Hussein Mchomvu, subscribe, bonyeza alama kengele. Niite Diego, nyuma ya kamera ni InSound. Leo nazungumza na Dokii, mmoja wa mashabiki nguli sana wa klabu ya Young Africans. Tutazungumza machache na mengi kwenye klabu yake, na pia kuna jambo lake kubwa sana litazungumzwa hapa. Nikusii tu mwanzo mpaka pale tutakapotamatisha, usiniache. Twenzetu. Sisi mambo uzima.
Good. Yeah.
Bwana, tuzungumze kidogo kuhusiana na klabu yako Young Africans. Sajili unaziona kwanza zinazofanyika za kimataifa, wewe kama shabiki unazichukuliaje?
Usajili ambao umenipendeza mimi tu wa yule mu Ivory Coast.
Aziz Ki.
Yes, that imenigusa moyo wangu. Naweza nikasema pale mimi nina amani na yule mtu. Yes.
Sawa, kipindi cha nyuma tulikuona ukiwa front sana kwa Yanga, kipindi ambacho Yanga ilikuwa haina udhamini mzuri, haijakaa stable kipesa, lakini sasa hivi Yanga imetulia, lakini Dokii tumuone tena front kutoka kama zamani kukodisha vigoma na vitu kama hivi.
Yeah, kulisha vigoma ndio, unajua unapofanya kitu unafanya kitu kwa klabu yako, unajitoa mpaka ule mwisho wa mfuko wako. In those days nakumbuka for the first time nilipokuwa na ile idea, engineer alinisupport. Lakini after that pale yani kama GSM walinisupport kuniwezesha fanya tuone, alafu tutakurejeshea ulichokifanyia. Nikafanya, wakaona, wakanirejeshea kile nilichofanyia, yani kile kiasi. After that nikawa nafanya tu mwenyewe bila udhamini wowote. Natoa pesa zangu, nakodisha vigoma barani, natoa pesa zangu, naandaa vibe la kuja kushangilia Yanga. Yaani pale kulikuwa kuna vigoma kabisa, team Dokii special kabisa, chura hawa. Sometimes mtu ananiona niko mikoa yote naenda kushangilia klabu yangu, au unavyoingia taifa, au unavyoingia kuangalia game sehemu yoyote, mtu labda anajua labda mimi namdhamini, au ni kwamba kama kutokana na mshabiki ndakindaki wa Yanga na support sana timu yangu, unajua labda mimi nasupportiwa au that things napata for free. No. Natoa pesa yangu, naweka gari yangu mafuta, na wajaza na mashabiki wengine wa Yanga, tunaenda mkoani, tunashangilia. Ningefika kule hoteli pesa yangu, kiingilio natoa mimi as mimi kama Dokii. Pale si ukiingia getini pale kulipia gari na wewe mwenyewe unalipia hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo kifedha, lakini at the end of the day unajua mtu unaona unatumika, anafanya sana, anafanya yani mpaka yani mimi nimechoka, mara nimechoka. Kwa hiyo nikaona no, at the end of the day naona kama mbele yangu si koje koje hivi. Yes, nikaona no, inabidi nikae, nguvu yangu nyingi sana niweke kwenye ujasiri wangu wa mali na familia yangu. Yes, na hata kipaji changu pia, na pia hata kiafya, kwa sababu nilikuwa nautumikisha sana mwili. Yaani nilikuwa natumika. Yaani natumika, najitumia mpaka. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli I'm so sorry Young African mafans wenzangu na klabu yangu, nipo nikipata muda siku nikiwa na pesa imejaa nitaenda, kwa sababu najua kwenda uwanjani pesa, unaweka gari mafuta, unalipia gari kuliingiza pale, unalipia kiingilio, na siwezi kwenda kiingilio cha bei chini, lazima nilipe zile standard ambazo yeah. Kwa hiyo yeah, VIP ni kitu kama hicho. Najiona kabisa kwamba yani mimi kama mimi sasa hivi no, siwezi. Yes.
Kuna taarifa zilikuwa zinaenea sana kwamba Dokii hauko vizuri na Haji Manara ambaye sasa hivi ni msemaji wa klabu ya Yanga. Kuna ukweli ndani yake?
Hiyo watu wanazungumza zungumza, wewe sio mara kwanza kunioji hivyo. Yani tatizo lilitokea kule kwenye ubalozi wa ASAS. Yani kuna misunderstandings zilitokea, lakini siwezi nikasema kwamba siko nayo vizuri. Mwingine anakuambia mbona umposti toka hata alivyoingia kwenye page yako, sijui nini. Unajua kila mtu na uhuru wake. Yeah, vile nafsi inavyonituma kujisikia kufanya nitafanya. If nafsi yangu inaniambia big no, it's just a big no. Oh, big yes is a big yes.
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Ayo nilikuwa sina ugomvi naye yeye. Ila mimi nilikuwa na msanii mwingine. Kulikuwa kuna issue tu imetokea kama kushushiana heshima hivi kwenye ubalozi pale Asas. Yeye akajump. Si umeelewa? Akalivaa sasa, yani ule ugomvi akauvaa. Lakini sikuwahi hata kusemezana naye. Ila tu nilimwona ametake action. Yani hivyo ndio wewe unavyomuonaga vile ako. Basi mimi nikarudi nyuma and I was watching him. So, oh, this is now okay. Basi kwa hiyo nikaamua tu mimi kukaa kimya. Lakini siwezi kumzungumzia chochote and I don't like to talk about him. Kwa sababu yeye ni yeye na mimi ni mimi. Yeye atabaki kuwa yeye na mimi nitabaki kuwa mimi. Mimi ni mwanamke, ni mwanamume. Ni vitu viwili tofauti kwa hiyo. Na mimi sio mtu wa mabifu bifu hivyo. Ila ukinichokoza, nikilipishaga ndo watu wanasema oh, sio Dokii mkorofi, sijui nini. Mimi hata kuuliza wasanii, sinaga mabifu. Mimi sinaga hata si timu nani, timu nani. Sina ile kuna mabifu ya wasanii kwa wasanii. Mimi I'm not that kind of person. Yani mimi I'm busy. I'm busy for my things, eh. Ila yani ukija ukitaka kunishusha na kupokea vile ambavyo. Yeah. But I thank God in that day, yani nilikuwa siko kwenye ule mood. Alafu nilikuwa na respect. Alikuwa best yangu pia. Unajua mnatoka out hivi. Ah. Shatoka out 3 times hivi.
Kipindi kwa Simba.
Kipindi kile kile iko Simba na issue ile ilitokea, mbona bado tu iko Simba huko. Yeah, lakini siku ile I was shocked. Alafu haikuwa ugomvi wa vile yani. Yeah. Yani it's like hata mimi mpaka sasa hivi nashindwa hata kuelezea. Yani ilitokeaga wapi hiyo issue. Lakini nikaona tu baadaye akaibeba, hata tukawa akaiendeleza, yani akaiendeleza mpaka nikasema okay. Ni vile nafsi yake inamtuma kufanya, huwezi kumzuia. Yeah, lakini sitaki kuelezea nini it was. Hizo ni siri za.
Sawa. Dokii, nimekuelewa. Kuna swala la wewe na Engineer Hersi pia kutokuwa sawa. Baada ya kipindi kile cha Bernard Morrison kuondoka Yanga kwenda Simba, kuna maneno alikuwa anakuhusisha sana wewe kwenye ile saga. Hem, tupe ukweli kwenye hilo ambalo nimekuchagizia.
Sidhani kama engineer atakuwa anajisikia vibaya kuhusu mimi, kwa sababu mimi nilifikisha ujumbe. Mimi nilifuatwa na Morrison kabla hata hajatoka. Morrison na yeye Morrison pia, Morrison aliagizwa na mtu. Yes. Muone mtu fulani kuhusu hilo jambo lako. Alikuwa anaomba appointment na mzee mmoja mkubwa tu, sitaki kumtaja, mkubwa katika nchi, ndio mfanye mpango ili waweze wakabageni wao wenyewe, sababu yeye alikuwa anasema kwamba haja sign and kuna vitu hawajaviweka sawa. Kwa hiyo sasa mimi kusikia tena nataka kutoka kuelekea Simba, umesikia jambo kama hilo, sasa bidi ulipeleke haraka haraka. Kimbele mbele. Kasema wewe anavotupa raha huyu anapanda kwenye mpira. So mara inakuwaje leo eti Morrison hayuko Yanga? Yani tutajisikiaje kwanza? Yani inakuwaje? Na hata yule mzee nilimpelekea taarifa naye alistushwa. Sasa huyu kijana anatupa raha anapanda na mipira tena, mara inakuwaje? Kwa hiyo taarifa zilifika. Ya, ilisemekana kwamba bwana Dokii muongo, anasikiliza mambo ya watu nje huko wanavyosema sema sijui nini, lakini hizo habari sio za kweli. Umeelewa? Nikaonekana kama nimezibeba beba tu habari. Kapigiwa simu tena nikaulizwa, nikamwambia no. Yaani hii issue sijaisikia kwa radio mbao, labda kusema maybe umesikia kwa street. It's not about the street. It's about himself. He came to me and was explaining to me what it is. Na ndio maana nimekuja na yeye anaomba appointment. Kwa hiyo siko hapa kwa mabaya, niko hapa kwa ajili ya kujenga.
Okay.
Yes. Kwa hiyo sasa sijui kama engineer kutoka pale mwenyewe sijui. Kwa hiyo mimi nasikia sikia tu. Yaani wewe sio pia mtu wa kwanza, lakini nikikutana na engineer ni mtu ambaye yani is so humble. Yani so many times ananipa hug. Vipi, vipi bwana? Yani anatambua uwepo wangu, niko mikoani. Last time tumehagana wapi, ilikuwa Morogoro, Jamhuri Stadium. Kwa hiyo sasa huwezi ukamjaji mtu, you never know from his heart. Yeah.
Yeah.
Sawa. Unatamani siku moja kupata uongozi kwenye klabu ya Yanga, na pia taarifa hizo zilishawahi kuwepo lakini hatukuona ukamilifu wake. Je, wewe Dokii unatamani siku moja nafasi hiyo uipate kwenye uongozi wa timu ya wanawake ya Young Africans?
Yanga Princess. It's not about Yanga Princess. Hata Yanga tu yenyewe kama Yanga. Kama yani kama ikitokea nafasi nitafanya, lakini mimi pia siko kwa ajili ya kupata uongozi.
Senior team.
Ndio maana unaona sijagombea nafasi yoyote. Juzi si uchaguzi umepita hapa, lakini mimi no, as I told you, yani I'm busy with my things kwa sababu yani nishafanya sana. Yani sana. Mpaka yani nimechoka. Unajua nimechoka. Kwa hiyo nimeona niwe busy tu na biashara yangu. Kama unaona hapa nimefungua na mimi mwenyewe natengeneza bodaboda. Yeah. Fundi wangu mkuu kanifundisha sasa hivi hatua za kwanza za bodaboda, kumwaga oil, kufix fix nini si nini naweza. Kwa hiyo nimeamua tu niwe mjasiri ya mali. Na kama na sanaa yangu hiyo kama itakujaga kunikutaga huko mbele ya safari, if I've got money nitaandaa, nitakuwa na produce drama zangu kwenda kwenye television tofauti tofauti kwa sababu I'm good. Yes, kwa hiyo.
Tuzungumze machache kuhusiana na ile bango. Nimeona pamoja na Mama Cup, Dokii Spare Parts, wasanii Kigamboni. Kwa ambaye afahamu hili ni nini?
Okay. Hii ligi pamoja na Mama Cup ni ligi ambayo for the first time idea alinipa mwanangu. Mwanangu mimi ni mchezaji.
Nani huyo?
Yule pale.
Jina lake?
Wenceslaus.
Nani?
Wenceslaus.
Okay. Anacheza timu gani?
Alikuwa Ghana huko, alikuwa kwenye academy. Kwa hiyo lakini sasa hivi amerudi hana timu yoyote. Ndio tunajaribu jaribu.
Tunampeleka Yanga.
Hayo umesema wewe lakini mimi kokote kule. Yeah, as long as mwanangu apate nafasi lakini.
Sawa, hapa.
Kwa hiyo alikuja na hii idea akaniambia mom, kwa sababu anapendaga nimfanyege vitu vyake. Alivyoniletea hii wazo kwangu lilikuwa gumu na ni zito sana. Sasa huyu mtoto mbona alileta kitu ambacho mimi kwa uwezo wangu, kwa hali yangu ya sasa kifedha, siwezi. Lakini ananiforce and I want to make him happy. Dream zake namsaidia ili zitimie timie. Basi nikaanza mimi kama mimi, nikajaribu kuwashirikisha viongozi, matajiri tajiri, kuwapa ili wazo pamoja na Mama Cup, pamoja na Mama Cup, lakini sikuweza kupata support. Basi lakini dogo akawa ananisumbua na jinsi sasa mama hivi, Mama Samia anavyopiga mwingi sasa kwenye mambo ya nini? Ya sekta ya michezo. Ananiambia mama, si unaona leo amuitaga grandma. Unaona leo grandma ameahidi kwamba sio atatujengea sports arena, sijui ni nini, sijui. Yani ananipa zile details zote Mama Samia, mambo anayofanya katika sekta ya michezo. Afu yule maza grandma, unajua toka last time nilimuonaga kwenye TV Magufuli akiwa akimkabidhi kwa mlezi wa timu. Umeelewa? Naona anawapongeza, kuna timu ilienda huko ilifanya vizuri. Yeah, ananiambia, yani ananipa details. Sasa anavyozidi kunijia sana mama, hey, you think grandma hawezi kukusupport hichi kitu? Sijui. Sasa yeye kwa mtazamo wake anaona ni rahisi sana. Yaani mimi kumfikia huyo grandma wake Samia Suluhu Hassan. Yani kufika taarifa tu yani kaenda no, vitu in process nafuata. Na it's not easy vile akili ya kitoto yeye anadhani. Basi nikawa napambana. Sasa anavyoniambia vile na mimi naona kumbe pia ya, kuna umuhimu pia wa kumzungumzia mada Big Mom kwamba anafanya nini hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikaanza kidogo kidogo as kama hapa Dokii Spare Parts, mdhamini wa hii pamoja na Mama Cup, naenda baadaye nikakutana na wasanii wengine wanaoishi Kigamboni baadhi yao. Nikamwambia bwana, mimi na idea yangu hivi na hivi na hivi, nimeshaanza yani nimeshaenda kule si chama cha mpira wilaya ya Kigamboni, kila kitu kiko sawa, na nikapanga mpaka tarehe. Baadaye nikashindwa kufanya kutokana na uwezo wa kifedha. Nikapeleka tena mbele mwezi na nusu ndo nikakutana nao. Baadaye nikawaambia jambo basi, nao wakalipokea. Kwa hiyo sasa tunaanza, kwa hiyo tunachangishana wenyewe kwa wenyewe. Tunafanya hivi, wasanii wanachangia au umoja wetu wa wasanii wa Kigamboni wanachangia hivi na mimi na donate hivi, tunaenda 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 mpaka tukapata kitu, tukapata hela, tukaita press, tukafanya press, tukatengeneza mabango, tukapata baadhi wa wadhamini, yani wadau, yani ile wanakusupport tu kimtindo. Si unajua ile? Unajua mimi kwangu mimi mtu akinipata 100,000 namuita huyo ni sponsor. Umeelewa? Kwa Kwa hiyo ndio tukapata kama unavyoona hapa kuna kiwanja buku, kuna 5 Point Real Estate. Yeah, na hii Dokii Spare Part ya kwangu mwenyewe, na hii Jabel Entertainment ni ya msanii. Yeah, Loyal Saloon. Kuna mwenyekiti wetu wa wasanii wa Kigamboni ndo sister yake wewe wakamleta, wakatuungisha ungisha, yani tumeungaunga mwana tu, yani mpaka tuko hapa. Sasa hii tumeanza, lakini things may become big right now napokuambia. Yani kitu kinaenda, timu zimekuja zimejiandikisha. Tuna timu 20. Alafu the good thing is kwamba Bongo Movie nao, si unajua jambo tunaenda kumsemea mama anavyopiga mwingi kwenye michezo, kwa sababu slogan yetu kwamba pamoja na Mama Cup, kama mama anaupiga mwingi mazee, kwa nini wewe usiupige mwingi? Kwa hiyo nao wakatia nguvu kwamba tutakuja tuwa support. Kwa hiyo tarehe 23 ndo tunaenda sasa kuizindua rasmi ligi ya pamoja na Mama Cup, starting here in Kigamboni district. After that, if God wish, tutaenda district to district. Yes, kwa hiyo tarehe 23 Kigamboni kutawaka moto. Tutaanza na jogging, kundi la hamasa asubuhi, afu baada ya pale saa 8 Bongo Movie na matajiri, timu ya matajiri wa Kigamboni. Unajua matajiri we're talking about watu wana mabibi huko nini. So tajiri tajiri mjanja mjanja tu wa mjini, wasanii wana kuimba imba, hao ni matajiri, wanaitwa wazee wa KOC. Kwa hiyo wao ndo wanaenda kuzindua hii ligi pamoja na mastaa wa Bongo Movie. Baada hapo sasa ligi inaendelea kwa muda wa mwezi mmoja. Zawadi tunatoa pikipiki. Kama Dokii Spare Part. Nimeandaa hii kitu na tukipata wadhamini wengine kwa sababu milango bado iko wazi. Ligi ni ya muda wa mwezi mmoja, tarehe 23 ndio inaanza. Tunaenda kutoa pikipiki kwa timu itakayofanya vizuri na kombe. Alafu namba 2 atapata mbuzi pamoja na jezi na mipira miwili. Namba 3 atapata jezi na mipira miwili. Yes. Kwa hiyo ndio tunaenda kuzindua sasa. Kwa hiyo hii ligi is a new league katika sekta ya michezo upande wa football. Na nikaona hii kweli wana michezo, mbona kumbe naweza nika kwa hiyo hii mimi nitaifanya kila mwaka na ahidi hivyo. Na Mungu akipenda, district to district, region to region. Na pia nakaribisha kama we mkuu wa wilaya, mbunge, waziri, utapenda hii wananchi wako wao wanao wamuunge mkono mama katika kusupport, kumsemea mama kwamba anaupiga mwingi katika sekta ya michezo. Tumeahidiwa Sports Arena kwenda kujengwa pale Kawe. The rais anaanza Sports Arena in Dodoma. Anaenda kunyanyua hii sekta ya michezo. Mama akashaanza kupiga piga mambo yake kule dandana, kashapasha, sasa hivi anaanza kupiga chenga nyingi. So unaweza ukawasiliana na mimi Dokii Spare Parts 0719 96 60 64. Kama mdhamini unataka kudhamini, nimesema hata muuza mshikaki mimi namthamini kama mdhamini kwamba anaweza akatuchangia. Namba ndio hiyo hapo. Aha. Na pia vile vile wadhamini wakubwa na wadogo karibuni, na timu kama inataka kushiriki, kwa sababu huyu ni mama yetu wote, si mama tu wa wasanii au mama tu wa Dokii au wa Chama cha Mapinduzi, no. It's a president. Huyu president mpaka hata walevi ni president wao, wacheza chura ni president wao, unajua. Ehe, si umenielewa? Yes, kwa hiyo baba Ahmed maana nini? Oh, those ones are smoking. Si unajua? Huyu ni president wao, kwa hiyo sisi tunakaribisha. Na pia the good thing is kwamba tutakuwa tuna timu nyingine ya soba. Dada Pili, kuna dada fulani kule Kigamboni chini chini kule. Ana timu yake ya Sober House. Pili Sober House. Analeta timu ya ambao wale walikuwa waliathirika na madawa ya kulevya. Yes, timu ipo. Kwa hiyo yani Kigamboni hiyo siku itakuwa. Na the good thing is kwamba mkuu wa wilaya ndo anakuja kuzindua hii ligi. Sasa kama mkuu wa wilaya anakuja kuzindua hii ligi, unafikiri nataka nini tena? Should I thank God kwa hii nafasi niliyofikia, kwa sababu haikuwa rahisi, umeelewa? Unaenda kwa mtu unamuomba hivi, hata baadhi ya viongozi unamwambia hivi anakuwa kuelewi, yani anakuona huyu vipi huyu. Basi lakini sisi tunakaribisha timu na tuko vizuri. Ligi hii tukitoka wilaya ya Kigamboni tunaenda wilaya ya Temeke kwa Bi Jokate. Yaani nataka kutembea kwa zile kwanza wilaya ambazo kuna waliotoka kwenye fani yetu. Si umeelewa? If you are talking about entertainment, Jokate alikuwa kwenye entertainment. Toka hapo tunaenda kwa Kisarawe, kwa Nikki wa Pili. Umeelewa? Tukitoka huko kwa Niki, basi sasa hapo ndo tutatoa favor kwa wilaya zingine sasa za hapa za Dar es Salaam. Yes.
Hilo umelichagiza kwa uzuri na matumaini yangu hata ambaye anatazama sasa ameelewa. Nataka tumalize na hili. Tuame kidogo. Wapinzani wenu mnaona namna ambavyo wanavyosajili. Mtachukua ubingwa msimu ujao?
Umerudi tena huko?
Wanyama unaona namna wanavyosajili. Yaani tunamaliza tunafunga funga.
Mimi nawapongeza wanyama, usajili wao umekaa vizuri pia. Sababu sio mnafiki mnafiki tu kila kitu napinga pinga. Mimi naona wamekaa vizuri kwenye usajili wao, lakini pia mimi natarajia kuwa kwamba ni mabingwa tena. Yaani ile ubingwa unabaki kubaki kwetu na tutaendeleza. Yes.
Mimi nikushukuru Doki.
Karibu sana, asante.
Nimezungumza mengi sana na Doki kwa namna moja ama nyingine, umenielewa kweli kweli. Hii ni pamoja na Mama Cup, ligi mpya inaanzia huku Kigamboni na pia itazidi kwenda wilaya na wilaya na wilaya. Hii ni Laxy TV, subscribe, bonyeza alama kengele. Wewe mwana michezo unatufuatilia sisi, kazi yetu ni kufeed habari. Inayostawi nyuma kamera ni Diego. Mpaka wakati mwingine tena. Bye.
Majirani!